Salim Zanzibar, nuru ya imani yako. Endelea kuangalia mwanzo mpaka mwisho.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kupoteza wakati na kupoteza wasaa, nilikuwa napenda kushare pamoja nanyi rahimakumullah kuhusu baraka na utukufu wa Surat Ar-Ra'd. Qur'an yote ni baraka, Qur'an yote ni shifa, ni mwongozo. Unaona, japokuwa kuna baadhi ambao mimi nimefanya nao kama ku exchange ideas, wakiniuliza je, ufahamu wako kuwa Qur'ani shifaa ni kama hivi tunavyoona watu wanafungua iadat, wanafungua clinics za kusomea watu, ndo hilo lengo? Nikamwambia wallahi inaweza kuwa pia hilo ni moja, kwa sababu hata wafasiri wametofautiana, lakini hasa shifaa, wanasema shifaa katika maradhi ya shirki. Akasema hapana, shifaa hata katika abdan. Naam. Almuhim, niondoke kidogo niingie katika Surat Ar-Ra'd. Surat Ar-Ra'd mimi nimeifanza kuwa ni uradi wangu. Namshukuru Allah jalla wa ala subhanahu baada ya kusikia kisa chake. Surat Ar-Ra'd, kuna mama mmoja ambaye ni mama wa rafiki yangu, na huyu rafiki yangu ni shaikh na muhifadhi jina. Aliniuliza una kitu gani unakifanya? Nikamwambia mimi sasa hivi ninasoma Surat Ar-Ra'd mara 3 kwa siku, au nikifanya siku nyingine mpaka mara 5 kila baada ya sala. Vipi mafanikio yake? Nikamwambia mafanikio yake mengi, zingine ni asrar, unaona haina haja kuzungumza. Akasema basi mimi nitakupa moja kuhusu madha wangu. Madha wangu alikuwa anaumwa sana, basi tukamwambia asome hii Surat Ar-Ra'd. Akawa anasoma Surat Ar-Ra'd, anasoma anasoma anasoma. Basi akaoteshwa fil manam kuwa alisogeze kabati lake. Unaona, anaambiwa alisogeze hilo kabati, lisukume. Basi akawaita wanawe, akamwambia mimi nina ndoto ninaiota sasa hivi inajirudia kuwa hili kabati tulisogeze kidogo. Basi wakaja wanawe wakalisogeza lile kabati, wakakuta mambo ya ushirikina chini ya kabati hilo, mijihirizi na mabalaa chungu mzima. Almuhimu wakayachukua mambo hayo akaenda yakatupwa. Huyo mama alhamdulillah shafaha Allah, akapata shifaa. Basi akawa anaendelea nayo, kuendelea nayo Surat Ar-Ra'd ilivyokuwa inafanya kazi. Kaifa wa madha sana'at Surat Ar-Ra'd kwa huyu mama, imefanya kazi gani? Baada ya kuendelea akawa anaendelea anasoma, basi akaja yaya wake akamwambia yule mama kuwa mimi ndo niloifanya kazi hiyo ambayo mmeyatupa hayo madude, mimi mmeyaweka, lakini nimepewa na fulani. Sasa Surat Ar-Ra'd inaondosha kitu, inamleta yule mtu aliyofanya kitu kile, na ataeleza namna kitu kile kilivyofanywa. Hiyo ndo Surat Ar-Ra'd kwa ufupi kabisa. Na inasemekana kuwa aliendelea pia, akaoteshwa na akaoteshwa kwa idhini yake Mola mtukufu wa rahmate, kuwa hata katika mat'am yako umewekewa mabalaa pia katika zile interlocks zikatolewe. Kweli wakaenda wakatoa zile interlocks, wakakuta kuna mabalaa huko, mijinyoa ya ndege, vichwa sijui vya nini. Hadha qila, haya maneno yameambiwa mimi min qibal, okay, mmoja katika wanawe ambaye ni sheikh na mtu sadiq fi kalame. Na hakikatan Surat Ar-Ra'd ukianza unaanza kupata mubashirat, inakupa bishara, bishara. Mubashirat ni ndoto au mundhirat, kama kuna vitu vya hatari na kuonyesha, utafahamishwa tu na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea qurana, qurana kutoka kwake mwenyewe Mola mtukufu. Kwa hiyo Surat Ar-Ra'd ina siri, nia yako mwenyewe unataka nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na Surat Ar-Ra'd, kwa sababu Surat Ar-Ra'd ni maneno ya Allah. Wewe sasa hivi unamtaka Allah akuonyeshe kitu fulani, au kwa nia yako tia nia yoyote, halafu isome sura hiyo, kwa sababu ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa idhini yake Mola mtukufu atakufarij, kwa sababu Qur'ani yote ni tafrija, itakutoa tu katika mabovu, itakuweka sawa sawa. Qur'ani inaku align, kama umepinda pinda inakuweka sawa sawa, ni alignment, unaona, reference, shifa Pozo, rahma, mwongozo. Allahu akbar! Na atakayekamatana nacho kitabu hiki lan yadhilla abada, pamoja na sunna za Bwana Mtume. Kwa haya machache, kwa sababu nilitoa kalima kuwa nitazungumzia hii Surat Ra'd, basi nakuombeni insha Allah Mwenyezi Mungu akupeni wepesi wa kuisoma. Mimi sintozungumza nimeona nini, nimefanikisha nini, lakini kulluhu baraka wa kulluhu ni'am la tuhsa. Naam, isomeni, isomeni. Ina peji mbili tatu, peji zake ni 4 mpaka 5 tu, lakini sura ambayo hata kuhifadhika inaingia kichwani mara moja. Mashaallah, tabaraka rahman. Mwenyezi Mungu akujalie lilmuttaqina imama.